Mwanangu kuni hizi hapa hizi.
Wewe mwanangu unyama mwingi ujue hapa.
Dakika kuni mwanangu. Mama bana nina mzigo mpaka shilingi 2500 ujue.
2500 mkoroshi hizi na 3500 mwanangu.
Kuni zimekauka kabisa hizi hapa.
Wewe mwanangu hatari. Hii balaa hii mwanangu. Yaani leo hela nje nje.
Ah, vijana. Sasa hivi jamani.
Eh, baba. Safi, shikamoo.
Sasa habari vipi mzee?
Ah, mambo msemaje?
Safi kwema.
Safi, shikamoo.
Ah, vipi hapo maendeleo?
Ah, fresh.
Tunatazama tazama kuni hapa mzee wangu. Tunajua hata shakauka hizi.
Taka nyundo mwanangu.
Sasa hivi serikali mnaijua inavyofanya vitu hivi au nyinyi mnachukulia vipi?
Naam. Ah, sijakuelewa unamaanisha nini?
Serikali sina gharamia hiyo.
Hizi kuni.
Hizo kuni hizo. Wewe mbona kuni hizo?
Wewe mwanangu. Afu babu alikuwa mkula mkuda sana huyu.
Sasa sikilizeni. Hii gharama ya serikali imeingia kubwa sana hapa. Wananchi wamejitolea sana hapa kujenga hivyo vitu. Wenzenu wanatengeneza, nyinyi mnabomoa, mnaenda kuchupa.
Sasa si kuni hizi mzee wangu.
Wewe sio kuni hizo.
Baba.
Mzee unakuwa mnoko.
Tunaendelea.
Sasa unakuwa mkuda sana mzee wangu.
Polisi.
Polisi nini tena?
Naenda kuripoti.
Mzee mkuda huyu.
Afu ndio kuchagua kuna uongozi.
Naenda kuripoti.
Ah.
Wewe mwanangu.
Vijana.
Shakuwa macho.
Shakuwa jao tayari hapa.
Soma vipi? Naenda kuripoti. Lazima mkamatwe.
Mzee.
Nyinyi ndio ala la la kwanza mmekosea.
Mzee. Mimi
Baba, baba, baba.
Yaani wahujumu uchumi nyinyi.
nishakujua, sawa?
Baba.
Sawa mzee wangu, mimi nishakuelewa. Wewe unajitoa kwenye kijiji, kuna nafasi unaitaka, sema baridi imeisha. Sisi tunaacha, tumekuelewa.
Tumekuelewa mzee.
Haki ya wananchi.
Tumekuelewa. Ila masuala ya polisi
Tumekuelewa.
Haki ya wananchi.
tena nayo.
Haki, haki, haki.
Sawa.
Haki ya wananchi.
Tumekuelewa.
Sawa mzee. Na sio leo wananchi, tumekuelewa.
Naenda kuripoti.
Unajua kama polisi mzee wangu, tunapesha miti sema achana masuala ya polisi.
Tumeshakwambia tumekuelewa, tunaacha mzee. Tunajua kweli tunakosea, tumesamehe.
Jengeni.
Tunarudisha.
Jengeni.
Oya mzee, safi sana huyu.